Wanazengo, tuwashe kidogo, washa moto, washa moto, washa moto wewe. Sasa wanazengo, nisikilizeni vizuri. Leo nipo kwa ajili ya kuwapa tu vitu muhimu, vitu ambavyo vinaweza vikagharimu maisha yako au vikagharimu gari yako kuharibika. Si unanielewa vizuri? Nisikilize sasa vizuri mwanazengo. Ushasikia sasa she, tega sikio. Nini ufanye endapo uko highway na uko high speed alafu tairi yako ikatokea ikabasti? Unajua kama Diogo Jota juzi amefariki, mchezaji wa Liverpool, alifariki, kilichomsababishia afariki ni tairi yake kubasti. Sasa nisikilize nini cha kufanya unapokuwa highway high speed afu tairi ikabasti. Tairi ikibasti unapokuwa uko speed, kitu cha kwanza cha kufanya, kaza mikono yako kwenye steering, nyosha, usifanye hivi. Yani ile pressure ile, maana tairi lazima iumbe ikibasti. Si unajua? Sasa ikaza mikono yako steering isiumbe. Hilo moja. Alafu la pili, breki usikanyage moja kwa moja. Si unanielewa vizuri? Unakuwa kama una pampu chini. Si unanipata? Unakuwa kama una pampu. Huku mikono yako ukiwa umeikaza kwenye steering itakusaidia kusimama kwa haraka. Unanielewa vizuri mwanazengo? Lakini pia kwenye pikipiki, mimi siku moja bwana, Kasongo DUF wakati ndo mpya, nilienda Bagamoyo, au sio bwana? Nilivyoenda Bagamoyo, akati tunarudi sasa usiku, tuko kiatu chake, tunapiga fimbo zile zile, si unajua zile tena mkiwa mmeongozana pikipiki tatu nne. Tairi ikabasti bwana ya nyuma. DUF hiyo mbichi, mimi ndo dereva, afu tuko mshikaki, niko mimi, kuna mwanangu nyuma Mlakenge Mpemba, alafu nyuma kule kuna Juli Nenga Bilnasi. Si unanielewa vizuri? Afu tairi ikabasti, yani ikatoka upepo, haikubasti ile ilitoka upepo, afu tukiwa kiatu chake. Psst, unajua zile? Upepo ukaisha wote. Sasa cha kwanza nilichokifanya nilijaribu kubonyeza breki, tairi ikacheza ya nyuma. Nikaiacha, nikaachia mafuta mpaka mwendo kidogo ulipozidi kupungua, nikapiga change down. Si unanielewa? Nikarudi gia 4, nikarudi gia 3, nikarudi gia 2 mpaka ilipofika gia namba 1. Si unanielewa? Kwa hiyo kwenye pikipiki inapotokea tairi imebasti huko speed, usishike breki, achia mafuta, kaza mkono wako kwenye steering, pikipiki ikipungua mwendo baada ya sekunde kadhaa, piga change down, itakusaidia kusimama. Sasa kama wewe hutaki, kama usikii, kama uelewi, endelea. Watu wanakwambia unapokuwa high speed ikatokea labda tairi ikabasti, kaza mikono, alafu breki ipampu, usikanyage moja kwa moja. Wewe uelewi. Haya, kwenye pikipiki unaambiwa ikitokea tairi imebasti au imetoka upepo, achia mafuta, kaza mikono kwenye steering, piga change down, achana na breki. Wewe usikii, endelea, si tupo. Hey, hey. Washa moto, washa moto, washa moto, shauri yako. Unaambiwa njoo kwenye group la Wanazengo uweze kupata faida zaidi, utaki. Basi fuatilia page ya Wamba Bey, ili uweze kupata madini ya maana na ya muhimu ambayo yanaweza kukusaidia leo au kesho au kesho kutwa. Kama utaki, endelea, si tupo. Hey, hey, hey. Shauri yako.